Nilisema kila mtoto anastahili kuwa na bed yake. Kitu ya kwanza, sisi millennials mnajua, hakuna mtu hajawahi guzwa na tukazini twake. Na nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Wacha watu waache kujifanya wako na maturity. Let me tell you, unaona watoto wakiwa wadogo wanajuanga ni nini mnafanya. As in sahi watoto wakienda shule unapata mtoto wako ameenda shule, kuna tule tutabia watoto wengine wameona, kwa sababu unastukianga wazazi wengine wanakaa single na wanafanya uto tutabia. So no wonder unapatanga watoto wanaanza kujaribu siblings wanaanzanga, na ukifanya research most of millennials na Gen X walifundishwa tabia mbaya na makazini zao, wengine hata na masista zao. Kuna video nimewatolea juzi hapo, nimeangalia confession za watu. Kuna mwingine anasema amepepeta masista zake wote. As in immorality inaanzanga from the family members. Wale watu wengi mara yao ya kwanza kupiga mechi walipiga na family member, na nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Unajua mimi kutoka nikiwa mdogo na kuanga curious. Mi nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naona nimeachwa peke yangu, ni vijana wamebaki, hata kama ni makazi nzama wagani, nilikuwa najitoa mbio mbio kwa sababu nilikuwa naona ukichungulia watu kabisa unaona kuna zile tabia wanafanya mbaya, so I just needed to create awareness. Kama wewe unajua uko na watoto wakubwa, saa zingine niliona mwingine akisema ati amejaribu kuongelesha brother yake, amekataa. Mtoto wake wa form 4 na kijana wake wa form 2 wanalala bed moja, msichana na demu wanalala. Wachane niwaambie, unaona hii mambo hata ya ulele na ushoga, watoto ndio wanafundishana. Kwa sababu mimi nakumbuka tukiwa wadogo, na nimewaambia kwa hiyo video, kuna wengi sana tukiwa na kazini yangu boy walikuwa wanatupea kila mtu matiti. Kazini yangu anarushwa hii side na mimi, kila mtu matiti yake anyonye. Wachane niwaambie, just need to create awareness. Tabia zingine sisi hatukuwa tunajua ni vibaya. But hata juzi I was talking with my cousin, tulikuwa tunakumbuka hiyo story. Unakumbuka fulani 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 walikuwa wanatupea tu matiti twao tunyonye, na imagine saa zingine unapata ni watu walikuwa wakubwa kuwaliko. Yes, tabia inafikanga place inakuwa worse. Na wacheni niwaambie, hata nikiwaambia ukweli najua mnakasirikanga. Fanya research. Kama wewe ni yule mzazi ati watoto wakifunga shule unawapelekanga ushago, walai washapepetwa. Nikiwaambia ukweli mnajifanya mko na maturity za ufara. Unapeleka watoto 2 months. Mamako ni yule wa kushinda akizurura mara sijui anaenda chama ameacha watoto huko. Unastukia hata nyumba zingine bed wako na bed moja ni double decker. Watoto wa brother zako, wa sister zako wote wamepatana huko. Na bed ni ile ile, unapata bed moja watoto wanalala kama saba. Wacheni niwaambie, hizi ni vitu zenye zilikuwa ziki happen. It's only that hakuna mtu ashawahi jitokeza aongee hii mambo. But nikasema I just need to create awareness kwa sababu kuna story nilipewa na msichana and I'm like, ah, yeah, hata ukiangalia wale watu kwa inbox unastukia kila mtu amekapitia. Kuna mwingine niliona akisema kazini yangu alikuwa ananiambia ni mnyonye na mnajua ni huko chini. Hata beta sisi tulikuwa tunasukumiwa kila mtu matiti yake, na ni watu wakubwa, watu wenye wamewacha hata na 15 years. So I just needed to create awareness kwa sababu vitu zinakuanga zikihappen. Wewe kama umezoea unaacha watoto wako sijui kwa sister yako unaenda, mtoto hata kama unaenda place unamwacha, make sure ni the same day, na unapea mtoto wako masharti, kwa sababu unajua kitambo millennials, ma Gen X, wazazi wetu hawangetuongelesha. As in, ongea na mtoto wako umwambie, hata kama huyu ni brother yako akikugusa sehemu nyeti unaniambia na unatoroka. Create awareness kwa watoi, unamwambia unaona private part yako hakuna mtu anastahili kuguza. Hebu tuongeleshe watoto. Wale wazazi mnaogopanga kuongelesha watoto, waongelesheni, kwa sababu kuna mwingine aliniambia, imagine nilikuwa napelekwa kwa sister yetu mkubwa na ako na son mwenye karibu tuko the same age, alikuwa ananifanyia tutabia na nikiambia mamangu ananichuna, ananiambia niko na moshene. As in, wazazi saa hii kuna awareness tuna create, kuna social media mingi, platforms ni mingi za kucreate awareness. Obvious watu wako exposed, si kama kitambo. Huwezi niambia zile masheti ulipitia ukiwa mdogo unataka mtoto wako apitie. Kama we ni millennial, kama we ni Gen X na uko na watoi, wacha kushinda ukiexpose watoto kwa makazi zao ile extreme. Place yenye watoto wako wanalala unastahili kukua hapo. Sasa hii ni kubaya, hata mahali kosa, hata watu wazee uwezi wa nini wasa, wa kuna, nitasema aje, uwezi watrustia watoi. Ukiangalia hata wale watu wengi wananyanyasanga watoto wanakuanga close family members, kwa sababu hao ni wale watu unawatrust. Hakuna mtu anaweza toka kaunti ingine akuje aharasi mtoi wako, ni wale watu unatrustia. So tuweke boundaries. Kama wewe unajua, na unajua si wasichana peke yake mnastahili kuchunga, hata vijana. Sasa ukiangalia vijana wengi wenye wanajitokeza, tumekuwa tushoka twingi, tulinyanyaswa na maanikos na mabrothers wakubwa. Yes, kuna kesi niliona nikastuka sana. Kijana alikuwa ananiambia Imagine brother yangu namchukia na sasa ni mkubwa, ni yeye ananilipia shule, but nakumbuka alikuwa ananifanyia tu tabia, alikuwa ananirusharusha kitu huko nyuma, na huyu ni mtoto wa kijana. As a parent unastahili kuprotect watoto wako, si ati mtoto wako msichana wakiwa wawili wanalala kwa bed moja, hata kama ni usiku. Najua watu ni poverty, poverty is the enemy. Chunguza, angalia wao watoto, hata ukisikia nyugunyugu usiku, enda uangalie, kwa sababu zile tabia wanapepetana. Kuna mwingine niliona ameingia inbox akaniambia, "Imagine sister yangu uniguzagusa na nifanyianga tabia mbaya." Sisters au ndio wanalikurutiana, naona unapata kuna tulele twingi na tushoka, na hii ni kitu yenye imekuwa ikitrend. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Saa hii morality hata hakuna mambo ya kusema sijui unapeleka mtoto wapi, sijui afanyiwe deliverance. Ni wewe mwenyewe shika mtoto wako, ombea mtoto wako. Nikiwaambia ukweli mnakasirika, kwa sababu unastukia hata wale watu unapeleka watoto wawaombee, hata wao wako na immorality hata kuliko shetani. Anawaangalia hivi, anajua hawa na ngojea ni wapate, kwa sababu watu wameoza na tabia mbaya. So I just needed to create awareness. I'm not against anybody. Kama nyumba yako ni ndogo, make sure una supervise hao watoto usiku, na ni lazima ni create awareness na nitaendelea ku create awareness. Anyway, kama uko na shida ya meno, CP's Dental Clinic tunapeana services zote za meno. Tuko located Thika Town, Kireti Towers, Mathematical Building, and we have the best dentist and very qualified specialist. So guys, utuvisit huko, namba yetu ni 0705367273, Thika Town, Kireti Towers, Mathematical Building, fourth floor. Nawapenda sana. Bye.